Kipekee sana kuwaomba wanasiha wote wenye sifa za kupiga kura na wale ambao hawapigi kura, ili mradi ni wananchi walioko Siha, jambo la kwanza wailinde na kuitunza amani tuliyo nayo. Asiwepo mtu wa kuwachochea, asiwepo mtu wa kuchochewa. Tutambue ya kwamba wakati wa kupiga kura wapo wananchi ambao watakuwa wakiendelea na shughuli za kiuchumi ambao inawezekana wako chini ya miaka 18. Wengine watakuwa wako mashambani wanapalilia mazao, wengine watakuwa malishoni wakilisha mifugo, lakini wote ambao watakuwa na sifa watoke asubuhi na mapema wakapige kura kwa utulivu na kwa ustaarabu, wakizingatia sana maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo tume imeendelea kuyatoa, na tukifanya hivyo tutamaliza zoezi la uchaguzi vizuri kama tulivyoanza. Tumebainisha majukumu na shughuli zinazotakiwa kufanywa na raia kwenye matukio ya kitaifa, kwenye shughuli za kitaifa, kwenye shughuli yoyote ile. Lakini na miongozo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza wajibu wa mpiga kura ni upi. Wajibu wa mpiga kura alio nao hauhusishi kukaa kwenye kituo na kulinda kura. Kufanya hivyo wananchi ni kwenda kinyume cha utaratibu na sheria na kanuni za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini kutoa taarifa za mtu anataka kufanya uhalifu ni wajibu wa kila Mtanzania. Kwa mimi ni waombe wapiga, ndio maana nikasema wapiga kura wote na wasio wapiga kura wanakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama. Ni kwa namna gani utashiriki kuhakikisha kwamba nchi iko salama? Ni moja, kwanza kujizuia kutoa maneno ya uchochezi. Lakini pili ni kuzuia akili yako kutofasiri maneno ya uchochezi na kwenda kufanya uchochezi. Na tatu ni kutoa taarifa ya kwamba huyu anayechochea maneno yake yakizingatiwa na kufanywa kazi yatakuwa ni hatarishi.
Mtazamaji wa Kili Online TV, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.